Andika somo hili ni mwaka kupanua mipaka. Tupo kwenye kupanua mipaka ya uchumi. Nabarikiwa sana na mshirika ambaye ana daftari. Itafika hatua mwaka huu mshirika ambaye ninajua anajua kuandika afu ana daftari, nitakuwa ninamtoa anakaa nyuma sana, na wengine nitakuwa nawatoa nje, na Mungu atalisimamia hilo. Kupanua mipaka ya uchumi. Neno la Mungu linasimama wakati wote unapolitamka, linasimama kwa sababu neno ni roho na huwa linakaa katika ulimwengu wa kiroho kulingana na jinsi ambavyo unavyolitamka. Ni muhimu sana na ni muhimu sana sisi ambao ni Wakristo huu mwaka tujaribu kubadilisha ufahamu wetu na akili yetu kwa habari ya kupanua mipaka yetu. Na hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa tuanze nayo ni kupanua mipaka ya uchumi wetu. Watu wa Mungu, ukiongelea Mungu unaongelea Mungu wa maongezeko. Mungu ni Mungu ambaye amesema yeye ni utukufu hadi utukufu. Mungu ni Mungu anayetoa watu chini na kuwaketisha na wakuu. Mungu ni Mungu ambaye anatuongeza siku hadi siku. Mungu si Mungu wa uchache, Mungu ni Mungu wa utele. Na ndio maana dunia yote ni ya kwake. Mungu kanuni yake amekusudia kila mwanadamu aliyekuja hapa duniani awe na kitu ambacho ni kimoja ama kiviwili, kwa sababu Mungu anakaa mahali pa wawili kwenda mbele. Sio kusudi la Mungu kuwa na kitu kimoja. Gari moja sio kusudi la Mungu. Nyumba moja sio kusudi la Mungu. Mungu ni Mungu wa wingi sana sana. Na ndio maana akasema mahali wakusanyikapo wawili watatu, yeye atakuwa katikati yao. Wakusanyikapo wawili atakuwa katikati yao. Ina maana akikusanyika mtu mmoja, inawezekana Mungu asiwe katikati yao. Lakini wakikusanyika wawili watatu, yeye atakuwa katikati yao. Kwa hiyo tunaona Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu anataka aone wingi. Hatua ukiwa na hela uwe nazo nyingi, ukimiliki vitu uwe navyo vingi. Na hii ibadilike kwenye ufahamu wetu, hata kama hali ni ngumu kiasi gani kwako, amini Mungu ni Mungu wa maongezeko na anataka akuongeze katika uchumi. Tunapoanza hatua ya kupanua mipaka, ni lazima tuamini hivyo. Tunapoanza tu hatua ya kupanua mipaka, ni lazima tuamini hivyo. Yaani tuamini kuongezeka, tuamini kuongezeka kila eneo. Yaani tuamini kabisa. Maana kitu chochote huwa kinafanyika kwa muumini endapo kama ameanza kuamini hata kabla hujaona. Ukianza kuamini kuongezeka kiuchumi hata kabla haujawa na hela za kutosha benki, kadiri unavyoanza kuamini ndivyo Mungu anavyokuwa anafanya kulingana na kuamini kwako. Sema amen. Tukiamini kuongezeka, tukiamini kwenda, tutatembea huu mwaka tusikose pesa, tutembee angalau maisha yetu yawe maisha ambayo yamepanuka kidogo kiuchumi. Matatizo mengi na kilio cha walokole wengi ni uchumi. Nitajaribu kufafanua kwa nini leo. Ni ukweli kabisa, Wakristo wengi tunakosa maarifa ya uchumi. Walokole wengi uchumi kwao ni mgumu sana. Namaanisha swala la pesa kwa Mkristo mlokole ni kitu kigumu sana. Na wengine zamani waliona kama ni ubatili. Na ndio maana kutumikia mali na Mungu watu waliona ifai. Na ndio maana Wakristo wengi wa kilokole, hasa wa kilokole, swala la pesa ukiwaambia juu ya pesa inakuwa ni ngumu, na ni ngumu kweli, na inaipa huduma ugumu, na wao wenyewe wanakuwa na ugumu. Lakini watu wa Mungu lazima tuamini ya kwamba pesa ni za Baba yetu Mungu.
Mungu ndiye mwenye pesa. Pesa ni za Mungu. Na ndio maana tuna sababu zote za kuamua kuongezeka kiuchumi, kwa sababu pesa ni za baba yetu. Leo hii nikikagua mlokole aliyevaa cheni ya dhahabu nitamkosa. Lakini mtu wa kidunia yeye ndiye anavaa cheni ya dhahabu. Ukimtafuta mlokole ambaye anamiliki vitu vya kifahari utamkosa. Lakini watu ambao hawana Mungu wao ndio wanamiliki vitu vya muhimu sana. Watu wa Mungu, sasa mimi natamani sana kama wote nisikiliza kwa makini sana, natamani nianze kupanua mipaka yako kwa eneo la uchumi, endapo kama utanisikiliza na utaelewa kile ambacho nafundisha. Eneo la uchumi sio eneo rahisi. Siku zote mahali penye uchumi ni mahali pagumu sana. Eneo la uchumi ni eneo gumu sana. Mahali penye uchumi ni mahali pagumu sana. Mahali penye pesa ni mahali ngumu sana. Mahali penye kazi ni mahali pagumu sana. Kwenye uzoefu wangu mimi mpaka sasa hivi, eneo ambalo lina ugomvi, eneo ambalo lina vita ni eneo lenye uchumi, ni eneo lenye pesa. Yaani mtu yoyote akifaulu kushinda eneo lenye pesa ni mtu mwenye moyo mwingine kabisa, ni mtu wa tofauti kabisa. Shetani anatembelea sana mahali penye uchumi, penye pesa. Kitu chochote tu ambacho kinahusiana na pesa sio kitu ambacho ni rahisi. Na unapoanza tu kutamani kuongezeka kwenye pesa, lazima uwe na nguvu ya kuishinda pesa, uwe na nguvu ya kuitawala pesa, uwe na nguvu ya kuishinda pesa. Maongezeko ya pesa unatakiwa uanze kupambana sana kwa ajili ya kushinda pesa, kwa maana sio rahisi. Maeneo ya pesa ni vita vikali. Kupata pesa sio rahisi. Naweza nikakuombea uponyaji na ni rahisi ukapata. Naweza nikakuombea uponyaji, yani uponyaji Mungu anaitoa kama zawadi kwa kila Mkristo. Na ndio maana miujiza ya uponyaji inatumika hata kwa yule ambaye hajaokoka. Ukija hapa hata kama hujaokoka unaumwa, ni rahisi sana kupata muujiza wa upako. Yaani ukweli kabisa, hata kama mjui Yesu, lakini unamkimbilia yeye kwa habari ya uponyaji, unapona. Hata kama hujawahi kusikia yake, lakini ukamkimbilia kwa habari ya kusaidie kwa ajili ya afya yako, anakusaidia. Lakini tofauti kwa ajili ya mafanikio, ni tofauti kabisa kwa habari ya uchumi, ni tofauti kabisa kwa habari ya pesa, ni tofauti, tofauti, tofauti. Uponyaji ni wapo pa hapo, lakini pesa si hapo pa hapo. Kanuni ya pesa, kanuni ya mipaka ya uchumi, natamani ufahamu na uelewe leo, na ikikusaidia kujua, Mungu atakuwa ni mwaminifu kwako. Pesa sio rahisi, pesa sio rahisi, pesa sio rahisi. Tunapoongelea mipaka ya uchumi, lazima tuzijue hizi kanuni. Tujue kanuni hizi za kupanua mipaka ya uchumi. Tuelewe hizi kanuni za kupanua mipaka ya uchumi. Kanuni namba moja. Kanuni namba moja ya kupanua mipaka ya uchumi ni kufaulu kushinda zile roho za kichawi zinazosimama kushindana na uchumi wako. Kufaulu kanuni za kupanua mipaka ya uchumi, lazima kama muumini ambaye unakusudia kwenda zaidi kiuchumi, anza kusimama katika maombi, kushindana na roho za kichawi, roho za mapepo Ambazo huwa zinatumwa kwa ajili ya kusimama na uchumi wako. Natamani uelewe hivi, ukiwa hauna hela, hauna jaribu na shetani. Ukiwa hauna hela, hauna vita na uchawi. Ukianza kupata hela, unamsogeza shetani karibu hata kama hujataka. Kuna namna unaweza ukamshinda adui mlokole kwa uaminifu wako na ubora wako na utakatifu wako, lakini unapoanza kuingiza hela mfukoni, adui anaweza akakuondolea utakatifu. Adui anaweza akakuondolea na ukaharibika na akakushinda. Katika moja za roho zinazoleta uchawi karibu na mapepo karibu ni roho ya pesa. Roho ya pesa. Na ndio maana kuna wengine ni heri asiwe na pesa kuliko awe na pesa, maana inaweza ikamharibia hata ndoa yake, inaweza ikamharibia hata CV fulani na maisha ya watu fulani, kwa sababu haijawahi kuwa rahisi sana shetani kukaa mbali na mtu yoyote ambaye anaingiza pesa. Na ndio maana ili kuanza kufaulu kanuni ya kupanua mipaka ya uchumi, lazima uwe na nguvu ya kushinda roho ya pesa, kumshinda mchawi, kushinda shetani anayesimama sana kwa habari ya pesa. Pesa ni roho. Pesa sio karatasi, ni roho. Na kanuni ya roho huwa inabadilisha tabia ya mtu. Ndio maana ya roho ikiingia ndani ya mtu, mtu hawezi kubaki yule yule. Roho ikiingia ndani ya mtu, mtu huwa anabadilika tabia, na ndivyo pesa ilivyo. Pesa ikiingia ndani ya mtu huwa inabadilisha karakta ya mtu, ni roho inabadilisha. Moja, kwa nini huwa inamsogeza shetani karibu ili aanze kupigana na wewe? Huwa umependa au pendi, shetani ataanza kushindana na wewe tu pale tu utakapoanza kupigana kwa ajili ya maisha yako ya uchumi. Na ndio maana naposema kupanua mipaka ya uchumi, lazima uelewe, lazima uwe na nguvu na mamlaka ya kushindana na shetani. Maana shetani hakai mbali. Shetani hajawahi kuwa mbali kwa mtu yoyote ama mahali popote penye pesa, mahali popote penye kazi inaingiza pesa, mahali popote penye biashara, mahali popote penye shughuli yoyote inayotumika pale inayoingiza pesa, shetani hajawahi kuwa mbali. Yuko karibu sana tena sana mahali penye pesa. Na ndio maana tu ukipata pesa, kama hujapata nguvu ya kumshinda huyu adui, anaweza akakufanya ukamtukana hata mume wako, ama ukamtukana mke wako, ama ukamjibu bosi wako, ama ukafanya lolote. Lazima tuanze kushinda ili eneo. Piga sana nguvu za giza, piga sana uchawi. Nitafundisha leo na utanielewa, ili tupanue mipaka ya uchumi. Kanuni namba 2, ili kupanua mipaka yako ya uchumi na uchumi wako uzidi na kuendelea, lazima uwe mwaminifu wa utoaji. Uwe mwaminifu katika kutoa. Tena kutoa nini? Kutoa zaka na sadaka. Uwe mwaminifu katika kutoa zaka na sadaka. Watu wa Mungu, kutoa sadaka, kutoa zaka sio rahisi. Kutoa fungo la kumi, kutoa sadaka sio rahisi. Kutoa sadaka, narudia tena, kutoa fungo la kumi sio rahisi. Sio rahisi. Walokole wengi wanakufa na wanauliwa na mashetani na uchawi kwa Kwa sababu tu ya udhaifu wa kutoa zaka. Leo naomba nifundishe juu ya zaka. Kwa udhaifu tu wa kutoa zaka. Na mafundisho ya fungo la kumi imekuwa adimu sana kwenye makanisa. Kuna watu wanalifundisha kwa namna fulani na kuna watu walifundishi. Inafanya Wakristo wengi shambulizi la adui linakuwa ni kubwa sana kwetu kwa sababu tu ya kutokujua kwa habari ya fungo la kumi. Na ndio maana ujifunze hivi, jua hivi, unapokuwa kwenye shambulizo la uchumi wako, unapata hela aujui imefanyia nini. Unapata hela inatawanyika. Unapata hela hauwezi kufanya lolote la maana. Lazima ufahamu ya kwamba nimesema hela yoyote inapoingia ndani mwako inamsogeza shetani karibu. Lazima ujue ni mlango upi ambao unatumika kwa shetani kuingia kwenye uchumi wako na kushindana na uchumi wako ili usiongezeke zaidi. Lazima utambue, ujue mlango upi. Kama ni wa kichawi, tutapiga uchawi. Kama ni kwa sababu ya kutokutoa fungo la kumi, kagua na uangalie sana. Shetani anatumia mlango gani wa kuingia na kushindana na wewe? Ni mlango upi ambao anaingia? Jikague sana kwa upande wa fungo la kumi. Angalia uaminifu wako uliobeba kwa ajili ya kumtolea Mungu sehemu ya kumi. Tuliangalia andiko la Zakaria, namna ambavyo adui shetani aliposhindana Zakaria. Nataka niifundishe hii na nitafafanua kwa undani sana. Zakaria ile sura ya 3. Zakaria ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza. Zakaria ile sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Ndio pointi yangu kubwa. Kisha akanionyesha shetani, Yoshua akanionyesha kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana na shetani amesimama mkono wa kuume ili kushindana naye. Nimetoa tafsiri kwa habari mkono wa kuume, na leo nitaitafsiri zaidi. Shetani anamuona Yoshua yuko mbele za Mungu. Yoshua iko mbele za malaika, malaika wa Mungu. Ina maana, nilisema ya kwamba ina maana Yoshua alikuwa mwaminifu kuhudhuria ibada. Yoshua alikuwa mwaminifu kuomba. Yoshua alikuwa mwaminifu katika ibada. Lakini shetani alienda kwa Yoshua akasimama mkono wa kuume wa Yoshua, hajasimama mbele ya Joshua. Tafsiri hii inamaanisha ya kwamba shetani amzuii mlokole kuhudhuria ibada. Shetani akuzuii kuomba, lakini shetani anashindana na wewe vile vitu vya msingi, vile vitu vya maana ambavyo ndivyo vinavyoleta ubora juu ya maisha yako. Shetani akasimama mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni nini? Nilitoa tafsiri. Mkono wa kuume kwa Kiswahili tunaita mkono wa kulia. Ina maana chakula cha mwanadamu ili aweze kula lazima mkono wake wa kuume uwe mkono ambao unasababisha aweze kula. Nini tafsiri zaidi kwa ajili ya mkono wa kuume? Watu wa Mungu, hivi lazima katika maisha ya mtu yeyote lazima ujue mikono yako miwili.
Mungu ametupa mkono wa kulia, Mungu ametupa mkono wa kushoto, na kila mkono una tafsiri yake kiroho. Shetani sio mjinga tu asisimame mkono wa kushoto akaenda akasimama mkono wa kuume. Mikono yetu hii ina tafsiri katika ulimwengu wa kiroho. Mwanadamu yoyote yule maisha yake yakoje na yatakuwaje, tafsiri yake ipo katika mikono yake. Na ndio maana Mungu akasema, nalikuchora wewe katika vitanga vya mikono yangu. Maisha ya mwanadamu jinsi yalivyo, yatakavyokuwa, Mungu ameyachora katika vitanga vya mikono yake. Ukiwa unaelewa ama ujui, mikono yako ina michoro ya maisha yako. Mikono yako ina michoro ya wewe ni mtu wa aina gani, wewe ukoje, utakuwaje. Michoro ya mtu ina uhalali wa kumjua mtu ni wa aina gani. Na ndio maana shetani alienda akasimama mkono wa kuume, kwa sababu shetani ni kiumbe cha kiroho, kinajua tafsiri ya mambo ya kiroho. Anajua nikisimama katika mkono wa kuume ninasimama kushindana na nini katika maisha yake. Hebu nikupe tafsiri ya mikono ya kuume. Tafsiri namba moja, mkono wa kuume. Mkono wa kuume tafsiri yake ni mkono wa maisha. Ukiongea maisha ya mtu yatasimamaje, yana ubora kiasi gani, ni mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume una uwezo wa kumjua mtu na maisha yake. How strong he is, ana nguvu gani ya maisha huyu mtu, ana uwezo gani wa kufaulu maisha ama kufeli maisha, ni mkono wa kuume. Mkono wa kuume una tafsiri ya kumjua mtu maisha yake. Huyu mtu anahitaji support ya mtu mwingine ili aweze kwenda. Mkono wa kuume unakupa tafsiri maisha ya huyu mtu, bila kuwa na mtu wa aina fulani hawezi kusimama mwenyewe. Mkono wa kuume ni mkono ambao una tafsiri aina fulani ya maisha ya mtu. Ni kwa sababu hauelewi, ila mimi wa rohoni najua. Nikiangalia mkono wa kuume wa mtu nitajua kiwango chake cha maisha yake kwenda. I know you. Nitajua huyu mtu maisha yake jinsi yalivyo, na nikimwangalia mkono wa kuume wake, huyu mtu ana shida, kuna vita, kuna matatizo fulani ambayo labda kuna jinsi anavyoishi na Mungu, kuna jinsi ambavyo si mtoaji. Ndio maana maisha yake adui ameyashambulia, ameingia sana na kuikamata mkono wake wa kuume. Tafsiri namba 2 ya mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa kazi. Mtu yoyote mfanyakazi stadi, mfanyakazi imara, mfanyakazi katika utulivu, nguvu yake ipo katika mkono wa kuume. Mkono wa kuume unatafsiri uwezo wa kazi, jinsi huyu mtu anavyoweza kufanya kazi. Mkono wa kuume, mtu yeyote wa kiroho. Na ndio maana shetani hakuwa mjinga kwenda kusimama mkono wa kuume. Anajua nikisimama mkono wa kuume nashindana na kazi yake, nashindana na maisha yake. Mkono wa kuume tafsiri yake ni mkono wa kazi. Mtu yeyote akishambulia mkono wako wa kuume, anashambulia mkono wa kazi. Lazima kazi yako itakuwa dhaifu. Lazima kazi yako haitasimama kama ipasavyo. Tafsiri namba 3 ya mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa biashara. Mkono wa kuume ni mkono wa biashara. A strong man of business, a strong woman of business, nguvu yake ni mkono wake wa kuume. Kuna mtu ukimwangalia unajua kweli huyu ana uwezo wa biashara, ni mkono wa kuume. Huyu hana uwezo wa biashara, ni mkono wa kuume. Sasa huu mwezi wa kwanza ndio mwezi ambao mashetani huwa yanasimamaga kwa watu kwa mkono wa kuume ili kushindana na watu juu ya maisha yao, juu ya kazi zao na juu ya biashara yao.
Mwezi huu, mkono wa kuume tafsiri yake ni mkono wa biashara. Kuna mtu ambaye akisimama kibiashara, hata kama ni ndogo inasimama, kwa sababu mkono wake wa kuume ni mkono wenye nguvu, bado adui hajaushambulia. Namba 4, tafsiri namba ngapi? Tafsiri namba 4, mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa ujenzi. Tafsiri namba 4 ya mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa ujenzi. Watu wa Mungu, to build a house is not money. Kujenga nyumba sio pesa. Kujenga nyumba ni uwezo wa mkono wako wa kuume ambaye Mungu ameuweka kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna watu wengine, ukiwa na hela usijenge we nyumba, ikabidhi kwa mtu mwenye hiyo neema kujengee. Kabisa nakwambia ukweli, mpe mtu mwenye hiyo neema kujengee. Unaweza ukawa na hela, kajumba ulikojenga akaeleweki, na ulipata hela kwa sababu mkono wako wa kuume hauwezi. Sasa shetani akipenya akashika mkono wako wa kuume, kama ameingia kwa sababu ya udhaifu wa zaka, amefunga mkono wako wa ujenzi, amefunga mkono wako wa maisha, amefunga mkono wako wa kazi, mkono wako wa biashara, amefunga mkono wa ujenzi. Kuna mtu anaweza akajenga kitu kikasimama mpaka ukashangaa na ukaanza kujiuliza huyu mtu ana hela ya wapi, lakini ana nguvu katika mkono wake wa kuume wa ujenzi. Sema amen kama tuko pamoja. Wangapi wananielewa nipungie mkono? Na ndio maana kwenye swala la ujenzi sio mpaka baba ama mama. Nani ana nguvu hiyo? Who is getting that part? Nani ana nguvu hiyo? Mkono wa kuume ni mkono wa ujenzi. Tafsiri namba 5, mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa ulezi. Ni mkono wa kulezi, wa ulezi. Mtu yoyote mlezi utamjua kwa mkono wa kuume. Wewe usijua, mimi najua. Mkono wa kuume ni mkono wa ulezi. Utamjua huyu mtu anaweza kumlea mtu mwingine, na ana uwezo wa kumvumilia mtu mwingine, na ana uwezo wa kuishi na mtu yoyote. Mkono wa kuume unakupa tafsiri, huyu ana uwezo kumvumilia mtu wa namna hii, ana uwezo wa kuishi na mtu huyu, ana uwezo, uwezo wake is a right hand. Shetani anajua ya yote kama wewe hujui. Ndio maana akushindana naye mkono wa kushoto. Labda siku nikifundisha mikono nitaitoa tafsiri pia mkono wa kushoto. Tafsiri namba ngapi tunaenda? Namba 6 ya mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono unayeidhihirisha tabia ya mtu. Yaani tabia halisi ya mtu utaijua kwa mkono wa kuume. Andika vizuri, naomba nisikilize mafundisho leo. Tabia halisi ya mtu utaijua kwenye mkono wake wa kuume. Mkono wa kuume, tafsiri yake mwingine, mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wenye nguvu. Mtu yoyote ambaye anafanya kitu kinaishia njiani, tatizo liko kwenye mkono wake wa kuume. Ukiona unajenga nyumba inaishia kwenye lenta, shambulizi lako ni mkono wa kuume. Ukiona unaanza kitu unafika hatua kinaishia njiani, shambulizi lake ni mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa kuanza na kuishia njiani. Hiyo ndio tafsiri ya mkono wa kuume. Zaburi ile sura ya 109 na mstari wa 31. Zaburi ile sura ya 109 na ule mstari wa 31. Zaburi 109 na ule mstari wa 31, Biblia imeandikwa. Hebu Kuanzia mstari ule wa 29, 29. Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joo. Washtaki wangu watavikwa fedhea, watajivika aibu yao kama joo. Nitamshukuru Bwana kwa kinywa changu, naam, nitamsifu katikati ya mkutano. 31. Maana atasimama mkono wa kuume wa muhitaji amuokoe. Atasimama mkono wa kuume wa muhitaji amuokoe, na wanaoihukumu nafsi yake. Atasimama katika mkono wa kuume wa muhitaji. Mtu yoyote anapoanza kuwa muhitaji, tatizo namba moja limeanza kwa mkono wake wa kuume. Ukiona unaingia kwenye uhitaji sana wa kimaisha, uhitaji sana wa kikazi, kibiashara, elewa vita vyako, mkono wako wa kuume umeshambuliwa. Ukianza kuingia kwenye uhitaji wa kimaisha, wa kipesa, wa kiuchumi, elewa shambulizi namba moja kwako, wameshambulia mkono wako wa kuume. Mkono wa kuume ukishambuliwa, hautakuwa na uwezo wa kusababisha kitu, utaingia kwa mhitaji. Ili Mungu amuokoe mhitaji, Mungu alisimama katika mkono wake wa kuume. Tafsiri yake ni kwamba aliipa nguvu mkono wake wa kuume ili aweze kupambana kibiashara, apambane kikazi, ili atoke kwenye uhitaji alionao. Kama una uhitaji wa kujenga, una uhitaji wa kiwanja, una uhitaji wa jambo lolote, lazima ukague mkono wako wa kuume una nguvu kiasi gani. Sema Emeka tuko pamoja. Sema Emeka tuko pamoja. Hebu nipungie mkono namna hii. Tayari huyu mtu ameingia kwenye uhitaji, shambulizi kwake, mkono wa kuume umeshambuliwa. Unakuwa na uhitaji sana wa pesa, na ukipata ikusaidii, hapo kuna shambulizi kwa mkono wa kuume. Isaya ile sura ya 9. Isaya ile sura ya 9. Isaya ile sura ya 9 na ule mstari wa 20. Isaya 9 na ule mstari wa 20. Upokonya upande wa mkono wa kuume, nao huona njaa. Hula upande wa mkono wa kushoto, wala ashibi. Watakula kila mtu nyama ya mkono wake mwenyewe. Upokonya upande wa mkono wa kuume. Kupokonya ni nini? Ni kuiba. Kuiba. Amepokonya upande wake wa kuume. Ameiba, amechukua kwa mkono wake wa kuume. Kwa sababu hiyo huyo mtu huona njaa. Mkono wako wa kuume ukiibiwa, ile nyota ya mkono wako wa kuume, ile neema ya mkono wako wa kuume ukichukuliwa, maisha yako yanaharibika. Maana utakachokifanya ndio kitakachokuingizia hela. Sasa mkono wa kuume ukipokonywa, hatua ya maisha yanaharibika.
Sasa nisikilize vizuri sana hapa. Shetani hakuenda mkono wa kushoto. Shetani ameenda mkono wa kuume. Biblia inaongea vizuri sana. Alishambulia, alishindana na Yoshua mkono wake wa kuume. Nini tafsiri ya maana ya kushindana? Si kwamba alipigana, akupigana, alishindana. Kuna kupigana ya ugomvi, tukutane mimi na wewe njiani, tuanze kupigana, baada ya kupigana tunaachana. Neno kushindana, kuna kitu tunachoshindania. Nisikilize kwa makini sana. Ukisema kushindana inamaanisha kwamba there is something, kuna kitu ambacho kipo katikati yetu mimi na wewe tunachoshindaniana, mmoja afanyeje? Ashinde. Kwa hiyo shetani alishindana, akupigana. Ina maana alikuwa anashindana na kazi ya nani? Ya Yoshua. Anashindana biashara ya Joshua, anashindana maisha ya Joshua, ili amshinde Joshua, amtawale Joshua, kazi zake, maisha yake asitawale, asisimame tena, akashindana naye. Ina maana kuna kushinda pale, kuna kitu. Ndio maana Biblia inatuambia hivi, hebu fungua Waefeso sura ya 6 uone jinsi vita vya kiroho kwa upande wa kazi, upande wa kazi, upande wa biashara. Ukianza tu biashara unaingia kwenye mashindano. Ukianza kupambania maisha yako unaingia kwenye mashindano. Lazima utambue hilo. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia imeandikwa hivi. 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kwa maana kushindana, Yoshua alishindana. Yoshua alishindana na hawa watu na mashetani ili amshinde kwenye kazi zake. Mkono wa kuume, ina maana kazi, biashara, maisha yake yasiende. Biblia inatuambia kushindana kukoje? Tukianza kushindana na hizo roho, tukianza kupambana kwenye mkono wa kuume, tunashindana na nini? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ina maana kwamba hatupigani na kimwili. Kumbe uchumi, mapambano ya mkono si mwilini. Usiende kupigana ngumi na mtu. Hatupigani mwilini. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Mahali popote penye uchumi, vita vya uchumi haushindani mwilini. Vita vya kazi haushindani mwilini. Vita vya maisha yako haushindani mwilini. Maisha kuanza kuyatengeneza, maisha kuanza kuyaweka sawa, ili kupanua mipaka ya maisha yako, mipaka ya uchumi wako, haushindani mwilini. Aliyesimama mkono wa kuume hajashindana na wewe mwilini. Kwa maana kushindana kwetu sio mwilini. Unaweza ukaona ukawaida mwilini, lakini rohoni kuna nguvu nyingi zinashindana na wewe juu ya maisha yako. Ananielewa? Sema amen. Hebu nipungie mkono hivi. Ukiajiriwa tu kazini, ni mahali penye chakula chako, ni mahali penye maisha yako. Lazima mapepo yatakuja kushindana wewe, si mwilini. Hata kama unaweza ukaanza vizuri, lakini kuna roho zimesimama tayari kwa mkono wako wa kuume. Ina maana kazi mkono wako wa kuume, biashara ni mkono wako wa kuume. Amen. Ujenzi na vitu fulani mkono wako wa kuume. Ukipata kazi, elewa kuna tayari roho ya kushindana wewe juu ya kazi inasimama. Nani ananipata hapa vizuri tu? Hebu inua mikono miwili juu. Mikono miwili juu. Sema, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie leo. Kila roho inayoshindana Roho inayoshindana na kazi yangu na biashara yangu na maisha yangu, kila roho inayoshindana na kazi yangu na biashara yangu na uchumi wangu, huu mwaka 2026 niweze kuzishinda, niweze kuzishinda kwa jina la Yesu. Nizishinde hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpige Yesu makofi kwa pamoja. Naomba unisikilize vizuri sana. Hapo ndipo sasa unashangaa mlokole, baba, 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 nimepata kazi ambayo imenifanya kuwa busy mpaka Jumapili. Ukimwangalia unajua tu ajue elimu ya kiroho, kwa sababu hakuna mtu ambaye atapata kazi mshindani asisimame mkono wa kuume. Baba, unajua sasa hivi niko busy kazini, na ndio maana utashangaa mtu, unajua bidii sio kufanya kazi kila siku. Bidii sio kuwa na juhudi sana. It's not that. Ndio maana kuna watu wana bidii lakini amwambia kuonesha alichokifanya hana. Kuna watu wako busy kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ndo anaonekana kanisani. Yuko busy. Shetani anapata nguvu na nafasi, yeye anasimama anashindana naye tu mkono wa kuume. Ndio maana kuna mtu unapata kazi leo unafukuzwa. Kuna mtu unapata biashara leo vita. Sasa wewe unapiganaje? Unajua ukiona mtaji umepungua unaenda SACCOS ama wapi huko vikundi unakopa. Haujajua anayeshindana na wewe. Unaenda unakopa, unaweka kwenye biashara. Mtaalamu yupo kwenye mkono wa kuume anasambaratisha tena, unabaki na madeni. Unaenda unakopa deni lingine, unapunguza hili, unaweka pale. Mtaalamu yupo kwenye nini? Kwenye mkono wa kuume anashindana na wewe, mtaji unafia pale. Unaenda unakopa tena, unaweka layani hadi nyumba. Unapoweka pale, nitakufundisha vitu vya msingi. Anasema miaka tuko pamoja. Unashangaa biashara iendelei, lakini unabaki na madeni. Sasa cha ajabu cha mlokole, when she come at a church, anakuambia baba niombeni na madeni mengi. Madeni hayaombewaki. Nitaomba tu nielewe vizuri leo. Kweli madeni hayaombewaki. Siwezi ngaombea madeni, huwa kuna jinsi tunafanya. Haleluya. Unashangaa sasa, unajiuliza kilichofanya ajui, hajajua. Wanangu, tusiwe watu ambao tuna elimu ya kiroho. Hii elimu tunaipata hapa ni kubwa sana. Amen, sema amen. Ya, lazima tuelewe na tushinde. Hata kama wewe unauza mchicha, na kuambia ukweli, una uwezo kujenga nyumba na ukaenda na unauza mchicha. Mimi kuna mama moja aliye kuniambia swali nzito sana ambalo likanishangaza kweli. Nimeokoka sasa ndo ninajua hiyo. Huyo mama anaitwa Mama Kitatungwa. Huyo ni mama aliwahi kunilea. Haleluya. Mnisikilize vizuri. Huyo mama alikuwa ananipa hela 80,000 kwa mwezi zamani sana. Akaniongeza 100,000 kwa mwezi zamani sana. Alafu akinipa tu nina wiki moja na nusu zishagaisha. Naanza tena kukopa hela kwake. Akaniambia hivi, Morris, kuna watu wanauza karanga sokoni. Anasomesha watoto, anajenga kijumba, biashara yake ni karanga tu. Na huko anasomesha watoto, anauza, anajenga kijumba na watoto anawatimizia kila kitu. Biashara yake ni karanga tu. Wewe unaipata hii hela yote kwa mwezi na bado hapa katikati unapata hela, unafanya nini? Nilikaaga kichwani sijaelewa, ndio leo naanza kujua. Kuna mtu unaweza kumpa mshahara 200,000 kwa mwezi, na kuna mtu anauza karanga za shilingi 5,000, lakini huyu akawa bora kuliko huyu hapa, na analia uchumi mgumu. Sikia nikwambie, kila hatua ya maisha yako kupanda ndo hatua ya mashetani kushindana na wewe. Mtaji ukiwa ikiwa 50,000, Yuko shetani wa 50,000 atashindana na wewe. Ikipanda 300,000, kuna shetani wa 300,000 atashindana na wewe. Ikipanda milioni, jitahidi sana kujua namna ambayo nitafundisha. Shetani wa milioni ipo na wewe. Hebu tusome sasa hapo. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Tuendelee. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya nini? Sauti juu ya nini? Sauti watu wa Mungu juu ya nini? Bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Ina maana tunazoshindana nazo, falme zinashindana na kazi zetu, mamlaka ya lile eneo linashindana na biashara yako, pepo wabaya wanashindana, wapo mkono wa kuume, majeshi yapo. Sema amen. Maroho yanasimama mkono gani? Wa kuume. Usishangilie kupata kazi ukadharau utumishi. Usishangilie kupata kazi ukapuuzia mambo ya Mungu. Mkono wa kuume ukianza kujiinua, lazima mashindano, kuna falme uzishinde, kuna pepo, kuna neno. Maana kuna watu tu walipoanza kusikika mjini wakapata ajali wakafa. Walipoanza kusikika tu mjini akapigwa risasi akafa. Alipoanza kupata hela, ghafla TRA ikaja vibaya akafilisika. That's why mahali popote penye uchumi, falme, mapepo, hizi roho zinashindana na mkono wako wa kuume. Sema amen. Sema tena amen. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Inua mikono yako nikubariki kwanza kabla sijaendelea. Sema Bwana Yesu nisaidie. Sema tena Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Niweze kupenya.
Niweze kupenya
mipaka yangu ya uchumi.
Mipaka yangu kiuchumi.
Mipaka yangu ya uchumi.
Mipaka yangu ya uchumi Iweze kupanuka.
iweze kupanuka leo. Huu mwaka 2026 uniongeze, nipeleke zaidi, kwa jina la Yesu.
Huu mwaka 26 uniongeze, nipeleke zaidi Kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki sana. Hebu nisikilize kwa makini. Shetani anasimama mkono wako wa kuume ili azofishe kazi zako, azofishe kila kitu. Hebu nikwambie sasa, nisikilize kwa makini sana. Ni kitu gani ambacho na sisi sasa tunatakiwa kufanya ili kuiwezesha mkono wetu wa kuume uwe na nguvu ya kushindana na hizo roho zinazosimama mkono wetu wa kuume? Unielewe kwa makini sana. Kwa sababu anashindana na mkono wetu wa kuume, lazima tujitahidi sana tena sana kuempower mkono wetu wa kuume, kuipa nguvu mikono yetu ya kuume ili uwe na nguvu na sisi ya kuweza kushindana na yule adui. Ni kipi kinachofanyika? Mpigie Yesu makofi kwa Daudi. Ungeongeza zaidi hapo mwanangu. Umeongea kitu cha kimungu sana. Kwa nini kutoa zaka na dhabihu? Nisikilize. Asili ya utoaji, mkono wa kushoto utoaji na utaki kutoa. Nisikilize kwa makini hapa, naanza kwenda na wewe. Asili ya utoaji, the left hands haitaki kutoa. Kinachotoaga sadaka is the right hands. Moyo ukibeba sadaka, lazima mkono wa kuume ndio unafanya kazi kwenda kutoa. Utoaji ni njia inayochochea nguvu ya mkono wako wa kuume. Kama wewe si mtoaji, unauzofisha mkono wako wa kuume Mungu kuipa nguvu ili Imara, ili biashara yako iweze kusimama imara. Nisikilizeni kwa makini sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, nitaibariki kazi ya mikono yako. Sio nitabariki kazi yako, nitabariki. Hebu funga Torati, funga Torati. Shandi mandiri boko shaka na mamandiri boko shaka teteri boko shaka. Torati ile sura ya pili. Naomba leo nifundishe na unielewe. Kumbukumbu la Torati ile sura ya pili na ule mstari wa 7, Biblia imeandikwa, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako. Amejua ulivyotembea katika jangwa kubwa ili miaka 40, katika jangwa kubwa ili miaka 40 hii alikuwa nawe Bwana Mungu wako ukukosa kitu. Sorry, hii andiko, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekubarikia katika kazi yote ya mkono wako. Amekubarikia katika kazi yote ya mikono wako. Kazi zako zote, shughuli zako zote huwa zinasimamishwa na nini? Na mkono wako. Biashara yako yote huwa inasimamishwa na mkono wako. Utoaji unakupa nguvu mkono wako ili kusimamisha kazi yako. Na ndio maana Biblia inasema hivi katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 20. Matendo ya Mitume Matendo ya Mitume ile sura ya 20 na ule mstari, tuanzie mstari wa 33. Mstari wa 33, hapana, tuanzie mstari wa 32. Tuanzie mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. 33. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Nanyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na wale waliokuwa pamoja nami. 35, main point yetu. Tusome kwa sauti 35, 1 2 3. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Mtoaji yoyote anapata heri kwenye mkono wake. Napotamka ile heri, anapata nguvu kwenye mkono wake wa kuume. Ni heri kutoa. Mtu yoyote ambaye si mtoaji wa zaka, nafundisha zaka sasa. Katika vitu ambavyo vinatakiwa vikupe nguvu sana tena sana kwa habari ya mkono wako wa kuume, ili kazi zako ziwe imara, biashara yako iwe imara, maisha yako yawe imara, lazima uwe mtoaji wa zaka, uwe mtoaji wa fungo la kumi. Fungo la kumi ni muhimu sana kwa muumini yoyote ambaye Anataka kuimarisha mkono wake wa kuume ili uwe na nguvu kwa ajili ya kuinua maisha yake. Mshirika yoyote ambaye hana uwezo ama afikiri kwa habari ya utoaji wa fungu la kumi ni mshirika ambaye anaizofisha mkono wake wa kuume na anafungua malango ya maroho ili yaingie kushambulia shughuli zake, uchumi wake, ili usiweze kuendelea. Na fungu la kumi ni njia kuu kubwa ya kumfanya Mkristo mipaka ya uchumi wake iweze kupanuka zaidi. Nini muhimu? Zaka ina muhimu gani kwenye maisha ya Mkristo? Nisikilize kwa makini sana kanisa. Zaka ina muhimu gani kwenye maisha ya Mkristo? Ama fungu la kumi ina muhimu gani kwenye maisha ya Mkristo? Namba moja. Namba moja. Fungu la kumi ina muhimu ya utambulisho wako kwenye maisha yako. Fungu la kumi umuhimu wake namba moja ni utambulisho wako juu ya maisha yako, kazi yako, biashara yako, jinsi unavyoishi actually. Lazima utambue na ujue ya kwamba utoaji wa fungu la kumi unakuingiza wewe kwenye utambulisho wewe na Mungu kukujua zaidi. Na ndio maana Mungu anasema katika ile sura Torati ile sura 16. Torati ile sura 16, Mungu anasema hivi. Torati ile sura 16 na ule mstari wa 16, Mungu anasema ya kwamba mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda. Wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Sheria ya Mkristo yoyote atakiwi kwenda mbele za Mungu mikono mitupu. Aswa zaka, asa fungu la kumi. Mshirika yoyote atakiwi kwenda mbele za Mungu mikono mitupu. Ni hatari. Ni hatari. My God. Napoongelea fungu la kumi naongelea, siongelee sadaka ya hiari. Sadaka ya hiari ndio sadaka unaweza kaitoa kwa hiari. Fungu la kumi huwa sio hiari. Fungu la kumi huwa ni malipo unatakiwa kulipa. Hautakiwi kufanya kwa hiari. Unapoenda mbele za Mungu lazima uende na fungu la kumi. Unajitambulisha kwa Mungu. Unajitambulisha nini? Sema amen. Unachojitambulisha, unamtambulisha Mungu kazi yako ya wiki nzima. Unamtambulisha Mungu kile ambacho umekipata ndani ya wiki nzima. Unamtambulisha Mungu biashara yako ya wiki nzima. Unamtambulisha Mungu shughuli zako zote za wiki nzima. Unapoenda na shilingi 1000 kama fungu la kumi, Mungu anakuwa anakujua huyu mwanangu wiki nzima hii ameingiza 100,000 na amekuja na 1000 kama zaka yake ya kipato chake ya hela niliyompa. Hela si zetu watu wa Mungu, hata kama zinakuja kwetu. Hela si zetu, hela ni za Mungu. Lazima ujitambulishe mbele za Mungu kwa kile ambacho amekupa ndani ya mwezi ama ndani ya wiki. Na hicho unapata uhalali wewe mwenyewe wa Kumwambia Mungu kwa habari ya uchumi wako, Baba, hichi hakinitoshi mimi na familia, hichi hakinitoshi mimi na nyumba yangu, Baba naomba uniongeze. Atakuongezaje? Anajua ulichokipeleka kwa wiki, umejitambulisha ndani ya wiki nzima, Baba umenipa 200,000. Hii 200,000 nimekuja na fungu la 10 ambayo ni 2,000. Nafikiri 200,000 ni 2,000 ama 20,000. Nimekuja na 20,000. Mungu anaangalia ulivyojitambulisha, anaanza kukukagua maisha yako, kazi yako, biashara yako. Anaangalia, anasema hapana, huyu mtu anatakiwa maongezeko, anatakiwa aongezewe kwenye biashara yake, aongezewe katika maisha yake. Anachokipata kwenye maisha yake ni kidogo sana. Fungo la 10, utambulisho wako unaanza kumfanya Mungu achukue nafasi, jukumu ya kukuongeza katika biashara. Sema amen. Luka ile sura 21, acha niongee hii, ina maana sana. Hii ina maana sana ya kuelewa hichi kitu. Hii ina maana sana. Nitagusia pointi ndogo tu hapa. Nitagusia pointi ndogo tu hapa utaona. Luka ile sura 21 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa hivi: akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Kabla hawajatoa hakuna aliyejulikana. Kuna mtu ananielewa hapa? Kabla hawajatoa hakuna aliyejulikana. Huyu mama kama alikuwa na vijisenti viwili hakujulikana. Hao matajiri kama walikuwa na pesa nyingi zilizobaki wakatoa kidogo, hawajulikani. Wote wako kanisani, kila mmoja na pesa zake amekaa nazo. Sasa ni wakati wa utoaji. Alipoenda yule mwanamke mjane kutoa, Mungu akamjua. Alijitambulisha alichonacho, akaanza kumwona ni mjane, ana mme, jane, watoto nani atawasaidia? Na mimi ndo baba wa wajane, mimi ndo mjane, nataka niwe juu ya maisha ya mtu nimsaidie zaidi. Alijitambulisha maisha yake yakoje na kila alichokitoa, Mungu akamjua. Wale matajiri walivyotoa, Mungu aliwajua. Nimewapa milioni 3 lakini wametoa 50,000. Nimewapa milioni 10 lakini wametoa 5,000, wametoa 10,000. Hawa hamna, hawa si waaminifu, siwezi kupanua mipaka yao ya pesa. Matatizo yanaanzia hapa. Na fungo la 10 sio bahasha. Fungo la 10 ni kilichomo kamili ndani ya bahasha. Kama ulipewa 300,000, lazima utoe 30,000 iliyo kamili ndani ya bahasha inayomtambulisha Mungu. Kwa sababu gani? Mungu mmoja. Unajua swala la pesa, watu wa Mungu mnielewe, swala la pesa ni ngumu sana mnavyofikiria. Na ndio maana unaweza ukafunga ukaomba na ukalala njaa leo. Unaweza ukafunga na ukaomba ukaenda kazini na ukafukuzwa. Unaweza ukafunga na ukaomba ukaenda kazini ukapigwa doro na umeomba. Natamani uelewe hichi kitu. Swala la pesa ni tofauti kabisa juu ya maisha ya mwanadamu. Na ndio maana jambo lolote la pesa usiliwekee kiherehere. Eti mimi naanza biashara hapa, mimi nakodi nyumba hapa, mimi napanga hapa. Pesa isiyo rahisi, mashambulizi ni mengi. Unaweza ukaomba siku 30 kabisa, ukaomba, ukaenda kazini kwako, asiingie hata mmoja, na likawa jaribu lako ya wewe kutamani kuacha kuja kanisani. Ukajiuliza, nimefunga, nimeomba, lakini cha ajabu nimeenda kazini, nimepigwa dola hata 100. Yaani pesa.
Pesa na haya mambo ni tofauti. Haleluya. Lakini ukishika sadaka yako, fungo lako la 10, unampelekea Mungu kipato chako ambacho amekupa yeye, ambacho amekupa yeye Mungu, unampelekea kipato, unajitambulisha, hii wiki ama mwezi umenipa 500,000, nimekuletea 50,000 hii hapa. Anakukagua, anajua imani yako, anajua moyo wako, anajua upendo wako. Mungu anahusika kwa amuru malaika, ongeza kipato cha huyo mtu. Maana Biblia inatuambia hivi, na asihudhurie mtu mbele za Mungu mikono mitupu. Nitasoma andiko moja, nilikuwa nataka nisome wakati wa sadaka. Biblia inasema hivi, ukamilifu wa mwabudie unakamilika katika sadaka. Ukamilifu wa mtu anayeabudu unakamilika katika sadaka. Tukiabudu wote hapa, alafu sadaka hujatoa, kuna namna haujakamilika katika kuabudu. Unataka ujitambulishe kwa nani kama sio kwa Mungu? Unataka ujitambulishe kwa nani kama sio kwa Mungu? Kubadilika maisha yetu, lazima tuwe na uwezo wa kuweza kujitambulisha mbele za Mungu wetu. Tuwe na uwezo wa kuweza kujitambulisha mbele za Mungu. Mungu atujue maisha yetu, uchumi wetu. Iko hivyo watu wa Mungu. Ukiona uchumi ni mgumu, hautaki kuanza baba niombee biashara ni ngumu. Mimi siombeagi biashara. Mimi huwa nafungua malango ya biashara. It's not to pray about your business. Niombee biashara aje. Nafungua malango ya biashara, alafu na yule mtu anayefanya biashara. Maana biashara inauzwa na aliye katika biashara. Biashara hata kama ukiweka bidhaa hapa ya kutosha, wewe uliomo ndani ya biashara ndio unauzaga hii bidhaa. Lakini kama wewe sio mwaminifu wa zaka, umeshafunga, umefunga biashara yako, lazima wewe kwanza ndio usaidiwe, alafu na malango yako yafunguliwe. Sio kuombea biashara. Ni ngumu kupiga makofi, lakini nitaomba tu utanielewa. Utanielewa. Umuhimu namba 2 wa kutoa fungu la 10. Umuhimu namba 2 wa kutoa fungu la 10. Kutoa zaka ni akiba yako unaiweka mbinguni. Umuhimu wa zaka, zaka ni akiba ambayo unaiweka mbinguni. Zaka ni akiba ambayo unaiweka mbinguni. Na hilo ndo agizo ambalo Mungu alituagiza. Akasema tuweke akiba zetu mbinguni. Labda nikwambie hivi. Tukianza kuingia kwenye swala la kuomba pesa, hautapewa kile ambacho hujaweka. Mahali pekee ambaye Mungu alituambia tuweke akiba ni mbinguni. Hapo nisikize kwa makini sana, tena sana. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie. Maana hapa nataka nifafanue leo, nitafafanua na wiki ijayo. Maana hii ndio shida kwa mtu. Hapo inua mikono yako juu, sema Roho Mtakatifu. Inua mikono, maana hii inatakiwa unielewe kwa sababu kwenye utoaji. Sema tena Roho Mtakatifu, naomba unifundishe ili nipate faida. Sema tena Roho Mtakatifu, naomba unifundishe ili nipate faida. God bless you. Sasa nisikilize. Hiyo tena kuelekeza kupata nguvu ya mkono wako mshinde adui anashindana mwaka huu. Umuhimu namba 2 la kutoa fungu la 10. Fungu la 10 ni akiba ambayo unaitoa mbinguni. Nini maana ya akiba? Akiba ni hazina unaitunza ili kesho ije ikusaidie. Tofautisha akiba na pesa unayetembea nayo mfukoni. That's why I want to teach this. Watu wengi hawajui maana ya akiba. Sio kila pesa ni akiba.
Sio kila kitu ni akiba. Akiba ni hazina unaitunza mahali penye hazina ili kesho ije kusaidia. Tuna hazina ngapi? Mahali ambako tunatakiwa kuweka akiba ni ngapi hapa? Ni sehemu kuu mbili. Kuna akiba ya kuna mbingu na kuna duniani. Kuna mbingu na kuna dunia. Mahali pa kuweka akiba ni mbinguni, namba moja. Namba mbili, mahali pa kuweka akiba ni duniani. Mbinguni unawekaje akiba? Mbinguni unaweka akiba kupitia njia ya kutoa zaka kanisani. Unapotoa zaka kanisani unaweka akiba, na ndio maana mtu yeyote ambaye hajaponaga akihisi ya kwamba anatoa zaka kwa ajili ya mchungaji, huyo mtu Mungu atamuua tu. Hakuna ambaye anaweza kumsaidia Mungu, hakuna ambaye anaweza kumsaidia mchungaji. Hayupo duniani kokote. Tuna akiba ya mbinguni na tuna akiba ya duniani. Mathayo ile sura ya 6 na ule mstari wa 19. Mathayo ile sura ya 6, nikupe andiko kwanza kabla sijafafanua kwa undani. Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 19, Biblia imeandikwa. Mathayo 6:19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba. Hiyo ni sehemu namba moja ya kuweka akiba. Lakini kwa mujibu wa kimungu anatuambia usiweke duniani. Usiweke duniani. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibipo, na wevi uvunja na kuiba. 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Sehemu mbili, maamuzi ni ya kwako. Kuna duniani na mbinguni. Na wevu, ukiongelea wevu unaongelea shetani ambao anashindana na sisi. Sasa ukiongea akiba, akiba duniani tunaweka akiba wapi? Duniani tunaweka akiba benki. Duniani tunaweka akiba katika ardhi. Ni vitu gani ambavyo ndio akiba, ni hazina? Pesa ambazo zinaenda benki ni akiba. Nataka unielewe leo vizuri. Pesa ambayo inaenda benki huwa ni akiba. Na kama unapelekaga pesa benki, alafu ukiwa na shida ya vocha unatoa benki, unakosea matumizi ya akiba. Unisikilize leo vizuri. Hivi kuna mtu ananipata hapa? My God. Sema amen. Niangalie mimi. Duniani tunaweka akiba benki. Pesa ambayo inaenda benki ile ni akiba. Narudia tena, ile ni akiba unayoweka duniani. Usiwe hauna hela ya kula, unaenda kutoa hela benki, unakosea kanuni ya akiba. Nyumba ni akiba ya duniani. Hiyo ni hazina. Nyumba ni akiba. Kiwanja ni akiba. Elimu ya watoto ni akiba. Mnisikilize. Hizi ndo akiba. Na lazima ujue akiba. Nyumba ni akiba, kiwanja ni akiba, elimu ya watoto ni akiba.
Wapi? Duniani. Lazima ujue duniani anaitawala dunia ni yule muovu, adui shetani, ambaye anaitawala nini? Dunia. Ina maana nyumba iko chini ya milki ya muovu shetani ambaye anaitawala akiba yako. Pesa iliyoko benki iko chini ya adui shetani, anaitawala akiba yako. Ukiweka hela mbinguni, ukiweka nyumba yako mbinguni, ukiweka kiwanja chako mbinguni, akiba yako iko mbinguni, inatawaliwa chini ya milki ya Mungu, anaitawala. Anajua nyumba ya huyu mtu iko mbinguni, pesa zake ziko mbinguni. Sasa nisikilize hapa niongee kitu. Kanuni ya akiba iko hivi: pesa za akiba ama mali ya akiba hufanya hutumika kwa matumizi ya akiba. Naongea na watu wenye ufahamu mkubwa hapa. Hebu niangalieni. My God, hebu sema amen. Kanuni ya akiba, mali ya akiba inatumika kwa matumizi ya akiba. Vitu viwili tofauti ambavyo shetani anaharibu maisha ya mtu ama mtu haelewi. Mali ya akiba anatumia kwa matumizi sio kwa ya akiba. Mfano, nisikilize vizuri. Ukijenga nyumba ni hazina liko duniani ya akiba. Ukiuza nyumba, mfano, ukiuza nyumba unaenda kufanya biashara, unatumia matumizi ya akiba kwenye matumizi ambayo sio ya akiba. Kuna shida inaanza hapo. Na hizi niishie hapa, maana kama naona mmelala mwelewi. Ukiuza nyumba ambayo ni hazina ukaenda kufanya biashara, unamaanisha hivi, unatumia matumizi ya akiba kwenye yani pesa za akiba ama hazina, tofauti na vitu ambavyo sio hazina, sio akiba. Na ndio maana mtu yeyote anayeuza kiwanja anafanya biashara, watafute wa namna hiyo, asilimia yao zile pesa zinaishiaga njiani, biashara inakufaga. Ukiuza nyumba unanunua gari, gari sio akiba. Na ndio maana ukienda benki kukopa hela inakwambia tupe mali isiyohamishika. Mali isiyohamishika ndo akiba, hazina. Kiwanja, nyumba ni mali isiyohamishika. Ukiweka hela benki unaweka kwenye hazina ya duniani. Nilishafundisha hivi, benki hainaga hela. Benki ina hela ya benki. Benki ina hela ya Mwita aliyeweka hela yake benki. CRDB inatunza hela ya Morris. CRDB inatunza hela ya Lamek. Nikienda mimi kukopa hela benki, nimekopa hela ya Lamek, sijakopa hela CRDB. Lakini imesimamiwa na akiba watu wa duniani ambao ni watu wa CRDB. Ile hela nikianza nao biashara hapa duniani ni matumizi ya akiba ya mtu, nimeitumia kwenye mambo ambayo sio ya akiba, inaweza ikaniangusha na nisipate chochote. Hivi mnanifuata? Hebu niponye mkono kama tuko pamoja. Hebu mnanifuata ama tuendelee wiki ijayo? Sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Nipanue mipaka yangu ya uchumi kwa jina la Yesu. Nitakupa maandiko, naomba nisikize kwa makini hapa kidogo. Nisikize kwa makini. Hili ni swala la umakini sana, la umakini sana. Ukiuza nyumba, ukaenda ukanunua nyumba, bado unafanya matumizi ya akiba kwenye akiba. Ukiuza kiwanja Ukaenda ukanunua kiwanja, unafanya matumizi ya akiba kwa akiba. Ukitoa hela benki ukaenda ukasomesha watoto shule, unafanya matumizi ya akiba kwa akiba. Ukitoa hela benki ukajenga kanisa, unafanya matumizi ya akiba kwa akiba. Ukiuza kiwanja ukaanza kufanya biashara, unaenda tofauti, kuna issue pale. Cha kufanya ni nini? Unapokuwa unauza kiwanja, kabla hujafanya kitu chochote, lazima utoe fungu la 10, uweke akiba benki ya mbinguni, ikuhalalishe na kutambulisha ya kwamba hela hii ni hela ambayo alikuwa akiweka akiba duniani, ambaye ameuza kiwanja, ametoa fungu la 10. Mbingu inajua hii fungu la 10 ambayo ameweka akiba hapa, ameuza kiwanja, ile pesa iliyobaki ya kiwanja imefanyia nini? Ameenda kufanya nayo biashara. Malaika, nenda mkakae chini ama mkakae kwenye hiyo biashara ili kuisimamia, yule alaye asiingie pale, maana tuna akiba yake huku kwa jinsi ambavyo alikuwa akiweka akiba duniani. Wangapi wanafanya hivyo? Munisikilize. Hebu nipungie mkono. Kuna watu watatu waliniuliza maswali. Baba, nikikopa hela benki, si ni mkopo, natakiwa kutoa fungu la 10? Nikaambia, na usijaribu kukopa hela benki kama uko tayari kutoa fungu la 10. Hili somo limewapa ukimya sana. Unanisikiliza? Umejibu vizuri. Ndio inafanya ukimya. Ndio inafanya ukimya. Ndio inafanya ukimya. Mnisikilize kwa makini. Nikamwambia usiende ukakopa hela benki alafu kafanya biashara kama hauko tayari kuitolea fungu la 10, itakuua. Kwa maana aliyeweka hela benki ameweka akiba, na ile akiba lazima itumike kwenye matumizi ya akiba. Biashara sio akiba. Mwanangu mmoja, sema amen. Mwanangu mmoja alikuwa mwaminifu sana kanisani, lakini mke wake ndiye alikuwa mwaminifu sana. Huyo mwanangu alipofika kwangu alikuwa na gari moja tu. Mnisikilize, mnisikilizeni, sikilizeni hapa, niangalieni, tulizeni watu, niangalieni mimi. Alikuwa na gari moja tu. Baadaye tulivyomwombea mwombea, Mungu akamuongeza ya pili, ya tatu, ya nne, akawa na gari nyingi. Lakini nakumbuka sadaka yule mwanangu, fungo la 10 ni 5,000. Kutoa sadaka ni 5,000. Ukienda nyumbani kwake kumwombea ni 5,000. Ukienda duka lake kumwombea ni 5,000. Hakuwahi kuzidisha hiyo sadaka. Ila tajiri sana, Mungu amembariki. Mnielewe ninachofundisha, ninaongea kitu ambacho that is the right fix. Tajiri 5,000, 5,000, ukimwambia mpaka fika hatua, ukienda hata kwake hatoki nje. Baadaye akaacha kuja kanisani, akarudi nyuma, lakini mke wake alisimama kwa uaminifu sana, akaendelea kuja kanisani. Baadaye uchumi wake kama ukayumba kidogo hivi, ataka aongeze biashara, aongeze mtaji mkubwa, lakini kuongeza mtaji akafikiria akope. Niangalie, acha kulala. Nasikitika na nyie, nafundisha vitu vya maisha yenu mnashindwa kunielewa, mnalala. This January lazima nikuelekeze hicho kitu. Nilipoenda kwake usiku, nakumbuka ilikuwa ni saa 2 za usiku, niko kwake, akaniambia baba, mchunga, na baba, nani, mume wangu anataka fanyaje akope hela benki ili angalau ongeze mtaji. Nikamwambia akope hela benki shilingi ngapi? Milioni 100. Ataweka rehani nini? Nyumba. Mimi nikamwambia hivi kama baba, nikamwambia nakuwa masharti 4, na usipoyatekeleza usikope.
Sikilizeni. Namba moja, kama utakopa uwe tayari kuitolea fungu la 10 hiyo hela. Kama hauko tayari kutolea fungu la 10 usikope. Namba mbili, kikopa kabla hujafanya biashara, wale wafanyakazi ulionao pale fukuza wote, anza na wengine. Namba tatu, nikamwambia ukikopa kabla hujaweka bidhaa kwenye duka lako, acha mimi nije kwako kwenye duka lako nifanye maombi ya ukombozi kwenye hilo duka, nilitengeneze upya hilo duka ndio uweke bidhaa. Na ya nne, wewe na mwanao ukomboe. Ukifanya hivyo utaenda, usipofanya hivyo ni hatari, usikope hela. Lile neno likamkwaza. Na ndio maana siku zote unapokwazika na neno la baba ni hatari. Lile neno likamkwaza, akarudi nyuma, akaacha kuja kanisani, mke wake akasimama. Swala la pesa linaweza kufanya akaacha kabisa, akaacha kuja kanisani, lakini mke wake akaendelea kuja kanisani. Ile hela kumbe akakopa. Tuko pamoja? Alikuwa anataka kukopa 100, akakopa 80. Alivyokopa 80 hivi, 80 ni kama hela ngapi fungu la 10? Milioni 8. Milioni 80 laki nane, milioni 8. Nyinyi mnajua mahesabu? Milioni 8. Milioni 80, milioni 8. Mnisikilize, sema amen. Ai, nafundisha mnielewe wanangu. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie niweze kuelewa. Akakopa milioni 80. Sijui amesharudi nyuma, mke wake ndo amesimama anaendelea. Akaweka bidhaa dukani ambayo nilimkataza, wale vijana wakaiba mali. Wakaiba mali, TRA ikainuka, ikaingiza manini, toa hela nyingi. Baadaye duka likafilisika tena, hela ikafia mle ndani. Benki anatakiwa kila mwezi arudishe milioni 5. Mambo yakawa magumu. Sasa nyumba anataka kuuzwa, kujikamua nyumba isiuzwe, akauza gari ya kwanza. Sijui. Akauza gari ya pili. Akauza gari ya tatu. Haya maneno ni kweli na ni amina, na natamani laiti angekuwa anayasikia. Hayupo, nyinyi hampo, malaika wenu walikuwepo pale. Akauza gari ya nne, gari zote akauza, akaanza kutembelea pikipiki. Tajiri mkubwa. Mnisikize kwa makini. Baadaye gari ameziuza zote, bado mkopo unamshika, anataka atoke kwenye ile hali ya mkopo. Akaanza kiwanja. Alikuwa na viwanja hapa mjini karibuni 10 na hapo chini alikuwa na kiwanja. Akauza viwanja, mke wake akanifuata. Sasa sikilizeni issue iliyokuwepo hapo. Mke akanifuata, mume wangu anafilisika baba, naomba unisaidie umuombee kuzuia nyumba isiuzwe. Sawa, utaomba maombi gani?
Hapa hekima ya kimungu itumike tu. Hekima ya kimungu itumike.
Hekima ya kimungu. Nikamwambia niombe nyumba isiuzwe. Nikamwambia unakumbuka, lakini tena shahidi, unakumbuka kipindi tuko wote usiku saa 2? Nakumbuka baba. Nilisema nini hivi na hivi na hivi. Si unaona yaani mume wangu ndio hivyo sasa baba, sio tufanyeje, muombe tu. Yaani baba tutauziwa nyumba. Alikuwa na viwanja Moshi vikauzwa. Alikuwa na nyumba zikauzwa. Ikabaki hamna chochote. Mwanaume sasa kuombewa, namwambia aje kanisani. Siendi tena mimi kule, namwambia aje, fanyaje kanisani aje. Mtu alikuwa anakuja kanisani bado aje na pikipiki, utamuelewa. Sasa anataka mimi niende nifanyaje? Nimwombee. Nikasema kwa kweli na mimi niwe mgumu kidogo. Iza kwa makini. Niwe mgumu kidogo, nikaacha.
Baba naomba mume wangu, tunaomba mume wangu, mume wangu. Yeye na akachukia akarudi nyuma. Mimi siendi kanisani mpaka baba aende ajishushe kwa mume wangu anamuombea. Washirika, nilikuja kuomba ushauri wewe. Ukaniambia baba achana na. Hawa naenda namwombea mume wangu, nikamwambia mimi nikaacha, ikaibuka baba ni Freemason amefilisi mali yetu. Utamwombeaje mtu ambaye ana kesi na Mungu? Ile sio issue yangu. Ile ni Bwana akemee. Mimi ni Bwana. Simniangalie. Ile ni kesi yeye na Mungu. Mungu ndo aingie akemee. Lakini pale hakuna zaka. Mimi siwezi kukemea, ni yeye na Mungu. Usije hapo naambia baba niombee uchumi wangu nini? Swali la kwanza, ulitoa zaka? Ulitoa fungu la 10? Kama ukutoa, hiyo sina namna. Nawaambia wanangu, hiyo ni issue ya Mungu. Nami nitamkemea yeye alaye, sio mimi, ni Mungu. Kuna vitu utamchukia mchungaji, utanuna, makosa ni yako. Swala la pesa itipeni mahusiano na Mungu. Anaitoa pesa ni Mungu. Connection yako na Mungu, anapokupa pesa unajiconnectije uchumi wako na Mungu? Nikamwambia benki pesa, ogopa kuchukua hela benki ukaanza biashara bila kufanyaje, bila kutoa fungu la 10 ni hatari. Ni heri uchukue hela benki, nenda ujenge kanisa. Chukua hela benki kanunue kiwanja basi. Chukua hela benki, nenda ukajenge nyumba. Hiyo ni akiba kwa akiba. Matumizi akiba kwa akiba. Usifanye biashara. Itolee kwanza benki mbinguni, iwe na akiba yako ndio uendelee. Bila hivyo unampa mzee kibogoyo awe na nguvu kwa mkono wako wa kuume. Sema kwa jina la Yesu. Mkono wangu wa kulia ambaye adui amepenya kwa udhaifu wa kutokutoa fungu la 10. Sema kwa jina la Yesu. Mkono wangu wa kuume ambaye mapepo, mamlaka, falme za giza ambazo zimepenya kwa kukutoa fungu la 10. Sema Bwana Yesu, ingilia kati. Sema Bwana Yesu, ingilia kati, umkemee yeye alaye. Sema mkemee yeye alaye kwa jina la Yesu. Sema fire mara moja, mara mbili, ya tatu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, unisamehe mahali popote nilipokosa uaminifu wa fungu la 10. Hivi kweli unakaaga kanisani na unasema ni mwana divine, hauna bahasha fungu la 10, hauwezi ukatembea na neema hii. Huwezi ukatembea na mafuta. Tutaangalia umuhimu 10 za zaka. Huwezi ukafaulu chochote. Kuna vitu kwenye maisha yako hauvipati kwa sababu unapata hela. Kuna vitu unaviweza kwa sababu ya neema imekusimamia. Fungu la 10, niko na maandiko mengi sana hapa ya kukupa kwa habari ya zaka. Maandiko mengi sana. Hapa nitaianzia hii Jumapili ama Jumanne na Alhamisi. Twende mpaka tufike muhimu 10 ya fungu la 10 kwa ndani sana. Jumapili lazima nianze hapa. Naomba wale ambao wapo kwenye orodha ya majina ya zaka ya fungu la 10, Nimeziweka wakfu hizi bahasha kwa ajili ya mwaka huu 2026. Nimeweka wakfu, nitamka neno, nimetamka baraka kwa ajili ya hizi bahasha ya zaka. Mungu anataka akuze uchumi wetu. Lazima tujijenge katika uaminifu hapa. Sema, Roho Mtakatifu, naomba unisaidie nijenge katika uaminifu wa utoaji wa fungu la kumi. Adui anayesimama mkono wangu wa kuume amepenya kwa udhaifu wangu wa kutokutoa zaka, wa kutokutoa fungu la kumi. Shakatera mandire bushapa. Inua mikono, fumba macho. Nitakupa vitu viwili ukiwa hapo. Bado sijakwambia kwa habari ya sadaka ya mwaka ambayo tutaitoa tarehe 1 tukiwa tumemaliza mfungo na tutakuwa na ibada ya kuosha miguu. Kutoka hali ya moyo wako mwenyewe utachana ka karatasi ambao utaandika sadaka ambayo itakubeba mwaka mzima wewe na familia yako, ukimwambia Mungu, sadaka yangu hii ni sadaka ya mwaka mimi na familia yangu. Ile siku ya mwisho ya maombi tutaandika karatasi ya kupanua mipaka. Unaandika huu mwaka napanua mipaka ya hivi, napanua mipaka ya hivi, napanua mipaka ya hivi, napanua mipaka ya hivi, ambao utapata bahasha, utaiweka na hiyo sadaka ambayo unaiannounce leo. Sitaki uje huku uniambie kiwango cha sadaka, utaandika kwenye karatasi yako ili niwe na kuombea. Hiyo namba moja. Namba mbili, maana mafundisho ni mengi na muda unatuenda na muda ni mdogo. Andika karatasi yako ya agano, agano lako la mwaka wewe na Mungu. Unaingia kwenye agano na mwaka wewe na Mungu. Kila wiki utakuwa unamtolea Mungu kiasi gani kama agano lako la kutembea na Mungu wako mwaka mzima kwa agano. Nikisema nitakuja nigusie tu kidogo mafundisho ya agano nikianza sadaka, maana naona muda ni mdogo na vitu ni vingi natakiwa kuvifanya. Yule ambaye ameshaelewa umuhimu wa utoaji, tunaanza leo kufanya hivyo mpaka wiki ijayo. Maana nikisema nisubiri subiri, muda ni mwingi, yani mambo ni mengi. Kwa ufupi, karatasi yako ambayo unaichana utasema hii ni sadaka yangu ya mwaka, mimi na familia yangu, mimi mwenyewe ambayo nitaibeba mwaka kwa sadaka yangu kwa kiasi hichi. Na agano lako ambao utaingia na Mungu mwaka huu. Kuna watu wana agano la milele na Mungu. Nina mwanangu ambaye anaweka umeme kanisani miaka yote, huwa anaweka umeme hapa. Nina mwanangu ambaye kwa ananinywesha maji. Nitakuja nifundishe neema ya Baba, kumnywesha thawabu ya Baba. Ananinywesha maji kila ibada ya Jumapili. Lile ni agano kubwa sana, na ana agano lake la kufika ofisini kwa ajili ya kuleta sadaka yake kwangu kupata ile neema. Kuna mtu unaweza kaingia agano la milele na Mungu wako, ama agano Ya miaka yote utakapokuwa katika madhabahu hii. Unaandika agano letu, kumbuka linaanza kwa sadaka 1000. Hatuweki sadaka 500. Unaanza 1000 kwenda juu. Hiyo ni tofauti na sadaka ya kawaida. Na ndio maana kuna watu niliwaambia unatakiwa ulipe agano ambalo uliweka mbele za Mungu. Kuna wengine hawakujali hicho kitu aisee. Unajua kuna watu wana deni na Mungu mpaka Mungu hawezi hata kumsaidia kukemea adui juu ya uchumi. Naomba kate karatasi haraka haraka kabla sijakupa bahasha. Andika, andika hicho kitu. Andika, maana nikisema nifundishe sana muda wangu ni mdogo na Januari inaenda kutuishia. Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako, Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tu. Muda wetu ni mdogo. Kama andika agano lako, andika na sadaka yako ya mwaka. Kama tayari umeshaandika, simama na hiyo bahasha, simama na hiyo karatasi yako, pita nayo mbele hapa. Chini miguu yako Baba tunasogea, Jehova tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Andika agano lako ambalo utatembea na Mungu kwa agano, tofauti na sadaka kawaida ya hiari. Kwa agano wewe na Mungu wako ndio utaandika agano lako ya kiasi hichi nitatembea sadaka yako ya agano. Sadaka yako ya mwaka ya kumtolea Mungu mwaka mzima na familia yako utaiandika pia hapo kwenye karatasi hiyo moja, utaweka jina lako hapo kwa kila ambacho Mungu atakusemesha. Maana mafundisho ya fungu la 10 nadhani kana nao muda mrefu, nitashindwa kufundisha mambo ya agano, nitashindwa kufundisha mambo ya sadaka ya mwaka. Anatamani kwa kila ambacho umekielewa, fanya hivyo haraka na usimame ilete hiyo karatasi. Kama hatuko tayari, twende na hatua nyingine. Naomba kama umeshaandika, naomba usimame. Agano ni agano ile ambayo unabeba kwa wiki, kila wiki wewe na Mungu wako. Amba sadaka ya agano unaweza ukaandika wewe na watoto wako, ama ukaandika mimi na agano langu ni hili na Mungu wangu ndani ya mwaka mzima. Hiyo unapotoa sadaka kawaida, hiyo unaitoa kwa bahasha maalum kama agano lako la mwaka wewe na Mungu wako. Sadaka ya mwaka tunaitoa tunapomaliza mfungo wa siku 30. Naomba usimame na hiyo karatasi kama umeshaandika. Kwa wale ambao wameshaandika, simameni. Chini ya miguu yako. Hata kama umeandika wewe peke yako, naomba upite mbele na karatasi yako. Baba tunasogea. Inua mikono juu. Baba tunasogea chini miguu yako Baba tunasogea. Jehova tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Na kusubiri wewe, naomba wai. Andika agano lako kulingana na wajibu Mungu amekuongoza. Mwaka wako Unauinua mwaka kwa malimbuko yako ya sadaka yako, amba siku ile ya tarehe 1 tunamletea Bwana sadaka ya mwaka ya kupanua mipaka kwa kila ambacho Mungu atakuwa amekusemesha. Tunakuwa nayo hapa kwenye madhabahu kwa ajili ya kuomba na kumsifu Mungu. Jehova tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako, Baba tunasogea, Jehova tunasogea, Baba tunasogea. Nikabidhi karatasi yako. Shakatiri na mandere. Hebu sogeza. Jesus, taviombea hivi. Jesus. Naomba niite majina ya watu ambao wameingia, ambao bahasha zimetengenezwa. Hebu nikwambie hivi, sisi hatumpi mtu bahasha ya zaka kama fashion. Aziache tu hapo. Tunampa mtu bahasha ya zaka kiuhalali. Kama unasua kutoa fungu la 10, hatukupi kwa sababu tunakupa. Tunajua kanuni na umuhimu wa zaka. Yaani hiyo tunaielewa sana, umuhimu wa zaka. Zaka inafanya nini kwenye maisha ya mtu? Hapa nina bahasha ya Esther Charles Lukuba. Yupo Esther Charles? Mpelekee bahasha yake. Na kuita kukabidhi bahasha yako, hata kama kuna wale ambao tumewa cancel kuwa na bahasha, hata kama utakuwa haupo, hauna ndani yako, ni muhimu tukuwekea. Kuna Rehema Makoe. Rehema Makoe, inua mkono kama upo. Upo kwenye nani ya bahasha. Kuna Ayubu Wilson. Ayubu Wilson. Kuna Rosemary Mbaluku. Mpe hapo. Kuna Regina Swea. Regina Swea yupo. Kuna Juliana Charles. Inua mkono kama upo. Juliana Charles. Tuna Suzana Julius. Kama upo inua mkono. Tuna Rosemary Petro. Kama upo inua mkono. Rosemary Petro. Tuna Judith Ezekiel. Tuna Judith Zakaria. Daudi Reani Daudi. Tuna Benson Boniface. Benson. Tuna Mary Robert Priscus. Mpelekee tu kule haraka haraka. Ukiona jina lako alipo ujue tumekucancel kwenye zaka. Hujasimama katika uaminifu. Grace J Msumenji. Grace J Msumenji iko wapi? Inua mkono kama upo. Simisi Emmanuel.
Robert Morris. Njoo mchukulie. Tuna Jovan Emmanuel. Tuna Diana Eliudi Wema. Tuna Veronica Justin Meleka. Tuna Justin Mgisa kama yupo. Tuna Filipo Dakaman. Tuna Rose Lameki Saka. Ajaja. Tuna Epi Hamisi. Epi Hamisi yupo. Tuna Joshua George. Joshua George. Tuna Felista Fazili. Inua mkono kama upo. Pelekee Felista Fazili. Tuna Agnes Boniface. Tuna Anna J Kiandika, naona hajaja. Tuna Ines Msuya. Pelekee bahasha yake awe nayo. Utairudisha tu kwa sababu uko hapo. Tuna Agnes Abdalla. Tuna Janet Nyamagiri. Uwe nayo tu uone bahasha yako. Na nilisema vile ile idadi kiasi ambayo mliandika, andika chumba cha kwanza. Kama ulipiga hesabu ukaandika kiasi, andika chumba cha kwanza. Andika pale kwenye chumba chako cha kwanza hapo. Tuna Emmanuel Lazaro. Huyu ana shida gani? Nani? Tuna Mwajuma Lwali. Mwajuma Lwali. Andika ile kiasi chako. Kukupa hapo, andika kiasi chumba cha kwanza. Mungu wangu, sijui kama ulifanya hivyo aise. Yaani zaka ni muhimu sana, usifanye kawaida. Boniface Malikiza. Mariamu Michael. Damas Kunju. Eliudi Yohana. Mr. and Mrs. Kiandika. Hapo. Teresa Paulo. Daudi Sospita. Benita Leonidas. Pondusiana Byabato. Pastor Neema Daudi. Mzee Albogasti Misingo. Mbona Justina Julius ameandika mara mbili? Nafikiri hao ndo watu wako kwenye orodha ya fungu la 10 kanisani. Tutakapoendelea kufundisha wiki ijayo kuelewa zaidi maana ya fungu la 10 na kutoa maandiko zaidi, tutaelewa zaidi. Naomba tusimame sasa. Kama una fungu la 10, weka bahasha, weka fungu la 10 kwenye bahasha yako ili tusimame. Tunataka tumkemee yule alaye adui. Tunatakiwa kushughulikia huyo alaye kwa dakika 15 na nguvu ya Mungu itashuka.
Chukua bahasha yako fungu la kumi kama unayo zaka, maana umuhimu ziko kumi, lazima tutajifunza mengi juu ya zaka na vitu vingi sana, na tutaona namna ambayo tunakosa umuhimu juu ya fungu la kumi. Inua mikono ya beba, weka fungu lako la kumi bahasha, tuamurishe yalae, tuamurishe yalae magonjwa yote ambayo ni mlango wa adui kwa sababu ya zaka. Ukitaji bahasha fungu la kumi, inua mkono, utaletewa huko, sio za hapa. Hizi hapa nimeziweka wakfu kwa wale rasmi. Unapohitaji bahasha fungu la kumi, inua tu mkono, utaletewa bahasha. Na kadiri unaposimama katika uaminifu utaingia kwenye orodha hiyo. Inua tu mkono, utaletewa bahasha ya kawaida, sio hizi hapa. Kama tayari umeshachukua bahasha yako, kama una fungu lako la kumi weka. Naomba tusimame tuombe, tupige hilo ambayo inaingiza watu kwenye umasikini. Roho inazuia watu, shetani anashambulia watu, biashara inaharibika, mambo yanaenda kwa sababu tu ya udhaifu watu kutoa fungu la kumi. Shandirabu. Naomba tusimame wote sasa, kama tayari tusimame wote. Mandirabo. Mapepo yanaweza kasimama kwenye kazi yako. Kama una nyumba ya biashara inaweza kasimama hapo kwa sababu tu ya mlango huo. Ni mkono wako wa kulia, kazi yako ni mkono wako wa kulia, biashara yako ni mkono wako wa kulia. Nitakapoamrisha hapa, kuna yale ambayo Mungu mwenyewe ataingilia kati ya kazi yako mwaka huu, ataingilia kati juu ya biashara yako mwaka huu, na kuna yale ambayo nitayamurisha na yataachia. Na Bwana apanue mipaka ya maisha yako iende juu. Naomba usimame kaka majeshi la Bwana sasa. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi, twende tushindane kwa dakika chache. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Inua mikono, sema Bwana Yesu. Inua mkono wako mmoja juu, huu mkono wa kuume uinue hivi, mkono wa kuume. Sema Bwana Yesu, nipe nguvu kwenye mkono wangu wa kuume. Sema tena, Bwana Yesu, nipe nguvu kwa mkono wangu wa kuume. Yoyote anayesimama kwenye mkono wangu wa kuume ili kuzoofisha uchumi wangu, kazi yangu, biashara yangu, maisha yangu, leo umkemee, ayayuke leo, atoweke leo. Sema yayuka. Kunja mkono na nguvu kabisa yakatisha pa. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakuomba leo, nakuomba leo, mashetani, majeshi, falme, mamlaka, pepo wabaya, maroho yanayoshindana na uchumi wangu, yanayoshindana na uchumi wangu, leo, leo ingilia kati, leo ingilia kati, leo ingilia kati. Ninaamuru leo kila roho za mashetani zinazosimama kwenye uchumi wangu, sema yayuka leo, yayuka leo, yayuka leo, yayuka leo, yayuka leo, yayuka leo. Sema yayuka leo, yayuka leo, teketea leo. Sema yayuka leo, sema fire. Shindana, kuna roho ambazo zinaweza zikasimama. Kumbuka nimesema mwezi